Tunaishi siku mbaya ambapo mambo magumu yanakujia katika maisha yetu, mambo magumu yanajia familia katika maisha yetu, hata mambo magumu yanakujia kanisa. Kuna watu wengine wajaribu kuona, wacha ning'ang'ane nione vile nitafanya hili jambo, wacha niite rafiki nione vile tutatatua, wacha niite watu wetu, wacha mimi niko na groups several zinaweza nisaidia kwa hili jambo. Lakini jambo la kwanza kabisa kabla hujangeukia mwanadamu ni kumgeukia Mungu na kumlilia kama Josephat, Mungu nisaidie. Inaweza kuwa ni jambo hata hao watu wako unaowajua hawaiwezi, na hawatakwambia kwamba hawezi, watajipea excuse na wapotee, maana yake wameona ni ngumu, hawaiwezi, itabaki ni wewe na Mungu. Sikatai ya kwamba mwanadamu ndiye anatumika, lakini Mungu ndiye anajua atatumia nani. Saa ingine anaweza atumia hata wale watu hauko karibu na wao. Majina yangu ni Reverend Amos Mativo Mutisya. Ninahudumu na kanisa la Light Christian Center branch ya Ulu. Other descriptions iko hapo chini. Ninawakaribisha ili tuwaze pamoja neno la Mungu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari ni wa kwanza mpaka 29, na ninasoma. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari. Na tazama, wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaongopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko ya Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya. Mstari wa 6 akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni, tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mkono wako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, ee Mungu wetu, uliyefukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele. Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ishiye juu mbinguni, tunaomba ili ukanene nasi kupitia katika maandiko matakatifu ambayo tumesoma, utujulishe mapenzi yako Mungu katika hali ya maisha yetu tunapokumbana na mambo magumu. Roho Mtakatifu, mwalimu mkuu uliyetutumia ili atufunulie na kutufunza zaidi, na wakati huu achukue usukani na kutufunza makuu yaliyo katika hayo maandiko tumesoma. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Ningetaka tuwaze pamoja ama tujifunze mambo kuhusu tishio. Hiyo ndio my subject or topic. Tishio. Tishio ni nini? Tishio kulingana na kamusi ya Kiingereza ni possibly of trouble or possibly of danger. Ni ile hali ya kuwa kama kuna shida ama kuna hatari. Katika maisha tunayoishi humu duniani, inafika wakati mwingine unazingirwa na mambo ambayo inaonekana kama yanaleta hatari katika maisha yako.
yanaleta shida katika hali yako, na wakati mwingine inakuwa ni mambo hata yamekuzidia nguvu zako kiasi ya kwamba hata hauna wajawabu, hauna njia ya kutoka na hujui ufanye nini. Haya ndiyo mambo yalimpata Mfalme Josaphat wa Yuda na watu wake. Ilifika wakati watu wakaja kupigana nao, wale walikuwa mataifa ya karibu. Kati ya hao walikuja kupigana nao, wengine walikuwa ni Wamoabi, the Moabites, ambao walikuwa ni descendants of Lutu. Wale wengine walikuwa ni Ammonites, pia walikuwa descendants wa Lutu kutokana na binti zake wawili. Na wale wengine walikuwa ni Wameuni ama the Meunites, walikuwa ni inhabitants wa huko. Hao wote, hizo timu zote zilikuja kupigana na Josaphat. Na kama vile Biblia imesema, alijulisha kwamba kuna watu wamekuja kupigana naye. Na Biblia imesema ya kwamba na akaongopa sana, akashikwa na woga. Na hiyo baada ya kuongopa ndio aligeuka na kutaka kutafuta uso wa Mungu ili Mungu sasa aingililie kati ya hiyo tishio imemjia. Kumbuka hizi groups tatu zote zilikuwa na watu wengi na zingewamaliza wana wa Mungu wa Israeli. Kwa hivyo ilibidi tu ageuke na kumuuliza Bwana msaada ili Mungu amsaidie. Na hapo ndio aliomba yale maombi tumesoma, jinsi alivyomjulisha Mungu, wewe ndio ulituleta huku, wewe ni rafiki ya Abrahamu, ukapea watu wake hii nchi. Na tazama wale watu hata hatukuanguza tukitoka Misri, sasa wanaanza kutulipa ubaya. Je, Mungu hauwezi kuwaadhibu? Na hata katika maombi yake alimwambia Mungu, sasa sisi kama wanadamu hatuna uwezo wa kupigana nao, wao ni wengi kuliko sisi, sasa sisi hatuwezi. Je, hautaingililia kati na kutuokoa? Hayo ndio yalikuwa maombi ya Josafati. Na pamoja na Josafati wengine walikuwa wameingililia hiyo na kufunga na kuomba kwa ajili za hizo vita zilikuwa zitokee. Hivyo ndivyo Josafati alipinduka na kumtazama Mungu na kutafuta uso wake. Na baadaye kuna mmoja aliingiliwa na Roho Mtakatifu na akawaambia, Mungu anasema sasa Josafati, tulia, hii vita si yako, hii vita ni ya Mungu. Na akamwambia jinsi Mungu ametumana, amesema ya kwamba we mwende kwa vita, lakini jinsi mtakavyoenda kwa vita, waimbaji waende mbele wakiimba na kikosi cha vita kiwe nyuma, na nyinyi sasa waende wakimtukuza Mungu wakienda katika vita. Na hivyo ndivyo walivyoenda kwa vita. Na sijawahi kuona pahali ambapo watu wanaenda kwa vita wakiimba wakisifu Mungu. Nafikiri hiyo ndio mara ya kwanza kitabu kuonyesha watu wanaenda kwa vita na kuna wengine wamewekwa mbele waimbe. In most cases unaweka watu na bunduki mbele, lakini sio kwaya. Lakini hii vita maana yake ilikuwa ya Mungu. Ndio sababu watu waliwekwa mbele wamwimbe, wamtukuse Mungu na kikosi cha wanajeshi nyuma. Maanake vita haikuwa ya wana wa Israeli, vita ilikuwa ya Mungu. Na unajua Mungu haendi na bunduki kama sisi. Na walipoenda katika vita wakiongoza hivyo, walienda wakafika pahali ambapo wangeona hao hiyo group yote, alafu wakaona wameanguka anguka huko. Mungu alileta confusion kati yao na walipigana wao kwa wao wakamalizana. Waisraeli hata hawakuwa na kazi. Kwa nini? Manake vita haikuwa yao. Je, haya maandiko yanatufunza nini? Kama wana wa Israeli na kama Josafati, hata sisi wakati mwingine tunakuwa katika hali kama hiyo. Tunaingia katika hali hata marafiki zetu hawawezi kutuokoa. Tunakuwa katika hali ya kwamba hata wale wako karibu na sisi wanaongopa, manake umekuwa ni mzigo ambao pia uko na hatari katika maisha yako, hata familia. Mna face jambo ambalo si rahisi kulitatua, na hata wakati huo wanaojiita marafiki unaweza ona wakishindwa na kukimbia. Je, Utafanya nini wakati kama huo ukifika? Manake tunaishi siku mbaya ambapo mambo magumu yanakujia katika maisha yetu, mambo magumu yanajia familia katika maisha yetu, hata mambo magumu yanakujia kanisa. Nimeona ingine inatikisa kanisa, karibu kanisa inaisha kwa sababu ya mambo majaribu makuu yanakuja katika kanisa. Je, tunafanya nini? Utaamini nguvu zako? Utaamini akili zako? Ama utaamini wasaidizi wengine wakuja wakusaidie? Hapana, kama Jehoshafati tunapinduka na kutafuta uso wa Mungu. Kuna mambo ambayo nimenakili hapa, ningetaka tuwaze pamoja kuhusu mambo mazito ama threats ama tishio ikikujia katika maisha. Jambo la kwanza tunaotakiwa kufanya ni tukiyaona mambo magumu yakija katika maisha yetu, that is when we are faced with threats, then we should turn to God for prayer. Jambo la kwanza ni kumpindukia Mungu, kutafuta uso wake na tumuombe kama vile Joseph alifanya. Kuna watu wengine wajaribu kuona, wacha ning'ang'ane nione vile nitafanya hili jambo, wacha niite rafiki nione vile tutatatua, wacha niite watu wetu, wacha mimi niko na groups several zinaweza nisaidia kwa hili jambo. Lakini jambo la kwanza kabisa kabla hujangeukia mwanadamu ni kumgeukia Mungu na kumulilia kama Josephat, Mungu nisaidie, nimekujiwa na jambo ambalo ni nzito na siliwezi. Sasa kutoka hapo Mungu anaweza kuongea na hao hizo groups zako, anaweza ongea na marafiki, yeyote atakayeongea naye aintervene. But wacha jambo la kwanza uonekane ukimtegemea Mungu kwanza. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa when you are faced with threats ni kwanza kumwangalia Mungu, kutafuta uso wake, kumuuliza ushauri, kumuuliza msaada, kumuuliza wokovu katika hilo jambo. Na nimesema ya kwamba inaweza kuwa ni jambo hata hao watu wako unaowajua hawaiwezi na hawatakuambia kwamba hawezi, watajipea excuse na wapotee, maana yake wameona ni ngumu, hawaiwezi, itabaki ni wewe na Mungu wako. Hivyo jambo la kwanza kufanya ni mgeukie Mungu, mtafute Mungu, mwambie juu ya hali vile iko na atakupa ushauri. Jambo la pili la kufanya when you are faced with the threats ama jambo ambalo ni ngumu na linatishia maisha yetu ni commit the situation to God according to verse 6 to 12. Hapo Josephat alipeana hili jambo kwa Mungu. Commit that situation to God. There are times we just commit it to our friends. Oh, rafiki yangu, unajua hakuna hii jambo. Oh, group yangu, unajua hakuna hii jambo. Hapana, you commit the situation to God himself. Wacha sengine Mungu anashangaa mambo magumu yanatupata, lakini asikii mtu anamulilia Mungu, nimepatikana na jambo ngumu na ninaomba msaada wako. Kwa nini tumetegemea mwanadamu sana kuliko Mungu? Sikatai ya kwamba mwanadamu ndiye anatumika, lakini Mungu ndiye anajua atatumia nani. Sengine anaweza atumia hata wale watu hauko karibu na wao. Kwa hivyo the best thing, mwangalie Mungu, mtazame Mungu, mtafute uso wake, akujulishe vile atafanya, and then you commit the situation to God. Mungu, hili jambo nalikabili kwako, sasa naomba msaada wako, kabla hujaanza kutumia akili zako, marafiki zako ama nani. Jambo lile lingine la tatu, ukikutana na jambo ngumu ambalo unaona hauliwezi, ni kukubali mamlaka ya Mungu juu ya hilo jambo. That is, you acknowledge God's sovereignty over the situation. Kubali ya kwamba Mungu ana uwezo juu ya hilo jambo ngumu. Unajua, usipoona kama Mungu ana uwezo juu ya hiyo jambo, hata yeye atashangaa. Lakini kubali ya kwamba kulingana na uzito wa hili jambo limenikujia, sasa Mungu ndiye ana uwezo juu yake. According to verse 7 and 9, Josephat alijaribu kumwonyesha Mungu, wewe ndio una uwezo wa hili, wewe ndio una uwezo juu ya kila jambo ngumu, sasa nalikabidhi kwako hili jambo. Usipoona ya kwamba Mungu ana uwezo juu ya lile jambo limekukujia, hiyo inamaanisha hautakuwa na imani na yeye. Na hakuna jambo mbaya kama hauna imani na Mungu. Hata we mtoto wako mdogo akikwambia, "Dad, mi naona hata huwezi kutusaidia," hata we utasikia vibaya. Kwa hivyo usipopindukia Mungu na kuamini ya kwamba hana uwezo juu ya the situation ile imekuja, basi hiyo ni kuonesha hauna imani naye. Lakini you acknowledge God's sovereignty over the situation, ya kwamba Mungu sasa ana uwezo juu ya hili jambo limekuja, ninaamini ana uwezo yake. Hiyo kubali kwa moyo wako, na hiyo ndio mwanzo wa imani yako kwa Mungu ya kwamba anaweza hilo jambo. Jambo lile lingine la nne tutafanya when we are faced with threats ni kwamba we should profess complete dependency on him, that is on God, but not ourselves. Ni vizuri kuambia, kuconfess kwa Mungu, sasa sina uwezo tena wa hili jambo, Mungu nahitaji msaada wako. Unapoambia Mungu sasa hili siliwezi, ni kama kumwambia hili ni lako, shughulikia. Na bila shaka you cannot commit such a situation to God na akatae, na auone umeamini yeye, na aone umesurrender that you cannot make it, akatae kuingililia. Bila shaka ata intervene. There are times we tend now to believe in our judgments ya kwamba hii nitaenda hivi, nitaenda hivi. Hapana, wewe profess complete dependency, ninakutegemea wewe sasa, sina akili tena, sina nguvu za kwenda round this problem that has come on my way, lakini sasa nakutegemea wewe, mpaka Mungu aone kabisa tegemeo la maisha yako ni wewe, ata intervene. Lakini akiona una njia zako utajisaidia nazo, labda atakuacha, aone vile utamaliza, aone vile utafanya, mpaka saa ile utamwambia Mungu, sasa ni wewe, mimi siwezi, na tegemeo langu lote sasa ni wewe. There are times tunaenda kwa Mungu tunamwambia kitu, lakini tunabakisha kitu ambacho ati ni chetu tufanye. Kuna msemo unasema Mungu anasaidia yule amejisaidia. Hapana, hapana, hilo jambo utaconfess complete dependence ya kwamba hata sina chochote cha kujisaidia na kutegemea wewe Mungu peke yako. Sasa intervene. Na hapo Mungu bila shaka akiona that dependency, manake itakuwa hauoni marafiki tena, hauoni kanisa lako tena, hauoni nani wenu wako ng'ambo, hauoni yeyote. Sasa ni Mungu peke yake. Bila shaka hiyo itakuwa ni nafasi yake. So when you don't show complete dependency, inamaanisha ya kwamba basi una jambo ingine unajua unaweza fanya, na hiyo haimpi Mungu nafasi yake. Complete dependency inampa Mungu nafasi yake kama Mungu aintervene. So confess complete dependency kwa Mungu, ndio manake hiyo ndio nafasi yake anaipata vizuri. Na jambo lile lingine la mwisho na ni la tano, believe that the battle is not yours. Amini kabisa ya kwamba hii si vita yako, kama ile niliyojaribu kufanya kwa introduction ya kwamba waimbaji walienda mbele, jeshi ilirudi nyuma. Hakuna vita inaendwa hivyo. Vita inaendwa, jeshi wako mbele, na kila kitu yote ambayo ni ya kupigana inaenda kwa vita. Kwa nini? Manake hii ni vita ya Mungu sana. Ile vita ya Mungu usipigane, hauwezi. Wachia Mungu nafasi yake yote ya vita. So believe that the battle is not yours. Unajua kila asubuhi kama mwanadamu tunaamkania tuna vita, vita kila pahali. Nafikiri sasa ni kama kuna vita kila wakati. Sio vita ya wadamu, hata vita ya shetani, vita ya ndugu yako hujui anataka nini, vita ya jirani yako hujui anataka nini, rafiki yako amebadilika, kuna vita imeanza hujui ni ya nini. Kuna vita kila wakati. Kwa hivyo amini ya kwamba hizi vita ni za Mungu, sio zako. Wajua, unapoamini kuna mwenye hizi vita, sasa haushughuliki na hizo vita, unamwachia and you relax, na unakuwa na amani ya kwamba kuna vita, ni kweli nakubali, lakini Mungu atapigana hizi vita. Wakati Yehoshafati aliona hivyo, alipanga watu, akapanga kwaya mbele na majeshi nyuma, na wakaenda kwa vita, na hawakuwa na hizo stress. Walipofika huko walipata Mungu amemaliza kila kitu. Nakwambia, ukiamini vita ni ya Mungu, yako ni kutokezea tu na kuangalia katika uwanja wa vita, utashangaa. So I want to conclude. Je, umekumbana na mambo magumu katika maisha? Umekumbana na mambo ambayo hauyawezi?
Mgeukie Mungu kwa maombi. Mgeukie Mungu kwa maombi. Hilo ndilo jambo la kwanza. Na kumgeukia Mungu ni kumuinvolve katika the situation ili alete suluhisho. But there are times we run to friends kuwaambia wahusike kabla hata hatujaomba na hatujui Mungu anataka kuwatumia akina nani. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kugeukia Mungu na kumjulisha juu ya the situation and kucommit the situation to him na kumwambia I intervene now that huwezani naye. Jambo lile lingine, hautakimbia kwanza ukiambia marafiki, ukiambia chama chako, ukiambia nani, labda hiyo ndio secondary. Ya kwanza kabisa ni kumgeukia Mungu. Manake hatajua, hata anaweza tumia watu wengine hata hujui ni akina nani hukujua. Watakaposikia habari ya kwamba umezingirwa na mambo magumu, you never know, but the first person to know is God. The first person to ask for intervention is God. Kama vile Jehoshaphat, labda Jehoshaphat angeenda aite marafiki wengine wakuja kwa vita. No, alimpindukia Mungu, akamgeukia Mungu, akatafuta uso wake, amwambie na akamwambia hatuwezi. Jambo lingine, hauna nguvu za kujitoa kwa mambo mengine, maana magumu sana. Ni vizuri kumtegemea Mungu. Sikatai ya kwamba Mungu amekupea talanta zako na kupitia katika talanta zako una uwezo fulani. Lakini kuna mambo ambayo ya Mungu ambayo ni Mungu mwenyewe anaiwezana nayo. Usiamini, don't trust your own judgment. Kumbuka vile Samsoni alifikiria vile alikuwa akienda kwa vita, siku moja ataamka aende hivyo. Kumbe alikuwa hata ameenda kando, alikuwa amemkosea Mungu, alikuwa amenyolewa nywele, nguvu zilikuwa zimeisha. Alikuwa ametrust his own judgment that akiamka ataenda kwa vita vile alikuwa anaenda, lakini haikuwa hivyo. Usijiamini hivyo, wacha Mungu achukue nafasi yake ya ukombozi wako. Usiamini zile nguvu zako, usiamini ile akili yako vile. Na hata kama utatumia akili, wacha Mungu ndiye atakupea direction. Kwa hivyo the first person to consult and trust in is God, but not your own judgment, vile utaamka na kwenda vitani. Jambo ile ingine ni God's promises are yes and amen. Aliposema ya kwamba niiteni na nitawaitika, ni kweli. Jehoshaphat alimuita Mungu na aliitika na alikuja kwa msaada wa hiyo vita na akapigana. Jehoshaphat hakupigana. Kwa nini? Manake Mungu aliposema niiteni na nitaitika, kwa kweli Jehoshaphat alimuona, alimuita na aliitika. Mungu ana intervene, Mungu anaingililia pahali ameitwa na pahali amepata nafasi yake kama Mungu. Lakini akiona una nguvu zako na akili zako zinabakia kutatua hilo jambo, basi inaonekana hajapata nafasi yake. Nafasi yake ni wakati unapo surrender na kumwambia sasa, mimi kama mwanadamu hapa siwezi, sasa hii ni yako, intervene. Jambo lile lingine, wacha kupigana vita za Mungu. Wacha kupigana vita za Mungu. Hauwezi, wacha Mungu apigane zile vita zake. Kuna zile zako labda, lakini wacha zile Mungu vita zake apigane. Na hata zile vita zinazotukumba, sioni kama kwa kweli tuna uwezo wa kupigana. Manake vita zingine za kiroho zinakuja na shetani, anatumia watu wengine wanaleta vita kati yetu. Kwa hivyo hizo Mungu ndio anaziface, wachana naye aende mbele na apigane badala yako. Wacha kupigana vita za Mungu. Na mwisho namalizia, kama umekumbana na jambo ambalo si la kawaida, ni ngumu, unaona huwezi tumia akili yako utatue na vitu kama hizo, nao hizo sio vita zako. Ile huwezi kutatua kwa akili zako na nguvu zako, hizo sio vita zako, hizo ni vita za Mungu, mwachie. Hizo ni vita za Mungu, mwachie. The battles are not yours. Hizo ni za Mungu. According to the book of Ephesians chapter 6 verse 2, 12. Hizo ni vita za Mungu. Wachana na vita za Mungu apigane. Je, kuna jambo gani linalokuzunguka sasa? Mwachie Mungu nafasi yake. Confess complete dependence. Mwambie sasa totally sina kitu cha kufanya, ni wewe Mungu peke yako, nataka kukutegemea. Na bila shaka Mungu ata intervene. Utashangaa kwenda katika uwanja wa vita, hata utalia, hata wengine unaweza waombea, Mungu ungehurumia hawa, kumbe ulimwambia aenda kwa vita siwezi, na yeye amepigana kabisa. Utashangaa na utazidi kumwogopa Mungu zaidi.
na utazidi kumtegemea zaidi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tupe kujua ya kwamba ni wewe utapigana vita vyetu, na tupe kusarenda kabisa, tukuachie nafasi yako upigane. Na Mungu, tupe tu kukuamini ya kwamba utaweza, na hiyo inatosha wewe kwenda vitani na kutupigania. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba,